Mwanariadha mmoja katika mji wa Nyahururu anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na kiboko. Edwin Mokua mwenye umri wa miaka 28 alikuwa na wenzake wakifanya mazoezi ya jioni hapo jana kabla ya kuvamiwa na kujeruhiwa kwenye bega na mgongoni. Mwanariadha huyo alikuwa amewasili mjini humo kutoka Kisii akijiandaa kuondoka kwenda Uturuki kwa mashindano ya mbio wikendi hii. Kwa sasa anatibiwa katika hospitali moja mjini Nyahururu.
Ameshikwa na hippos hapo akiwa mazoezi. Tukaenda saa walikuwa na wengine ambao wamejaribu kumuokoa, na ya kuhuzunisha ni kwamba imemfracture kabisa. Na hapa Nyahururu tuko na shida za hizo hippos sana. Juu si huyo sio wa kwanza, sio wa pili. Hizo hippos zimeua watu sana hapa Nyahururu.
So tunaomba serikali tafadhali, kama inatusikiza, ifanye jambo la dharura, itengeneze camp hapa immediately, kwa sababu hizo nguo saa hizi zimesaana sana, ziko mingi. Ukisikuta mchana ni kama ng'ombe zinakula nyasi huko, ziko mingi. Hiyo ndio kitu tunaweza omba serikali.